Mamia ya Wakenya hii leo walijipata kwenye njia panda baada ya mtandao wa e-Citizen unaotumiwa kulipia huduma za serikali kukwama. Wengi walioathirika ni watalii ambao ziara zao zilicheleweshwa, huku maafisa wanaosimamia shughuli katika hifadhi za wanyama pori wakilazimika kutafuta njia mbadala ya kupokea malipo. Katika taarifa yake, mkurugenzi mkuu wa mtandao wa e-Citizen Isaac Ochieng alisema hitilafu hizo zinatokana na hitiliafu za kimitambo ambazo ziliathiri mtandao huo.
It was so challenging. Imebidi mimi nipeane gari yangu ibaki, nichukulie wageni passport zao ndo waendelee na safari yao, nibaki nikishughulikia hiyo ingine.
I think they should have an alternative like a solution for this, which would help us to like go like consumed a lot of time. And this was the last day. It's been a bad impression.
So tumefika hapa asubuhi by exactly 6, tukapata kuna system breakdown. In fact, kutoka hiyo 6 tumeingia kwa park ndani saa 3 na 25, na hiyo ni baada ya hii system kukataa kabisa. Tumelipa na paybill imekataa. Sasa tumeingia ndani kama tumepewa gate pass.